Ni muongo si muongo? Aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende?
Ladies and gentlemen, I'm asking you guys to watch this video before it is deleted, because these were the fiery statements that were made by the DCP party leadership led by Rigathi Gachagua, who were today in Nanyuki town, that is in Laikipia County, where they attacked the government fiercely. Actually, they have exposed each and every deal the government has been doing. Remember, also there are some sentiments that Nyandarua Senator John Methu made in regard of the President Ruto's conduct nowadays. So these statements that they made that are very fiery, they may make this video to be deleted from this YouTube. But please listen to it, how they have exposed President William Ruto's leadership, how they have exposed his leadership, his deals, how they have exposed what he has been doing with the CSS, how he has exposed how Ruto lures women into ministries. Wamepeana mfano kama Soipan Tuya, ambaye ni waziri wa ulinzi. Masuala mengi ambayo waliyazungumza when they were in Nanyuki town, that is in Laikipia County. Remember, Nanyuki town and Laikipia is where the former waziri anaongoza, that is Mwangi Kiunjuri, who Rigathi Gachagua termed out and said he should never be elected in every position or in each position, in any position from now onwards in the mountain. Maybe he moves out of the mountain and seek an elective position in different counties out of the Mount Kenya region. Let's listen to this video before it is deleted.
Harambee! Nanyuki hoye! Nanyuki hoye! Mimi nimefika hapa Nanyuki. Wewe vuvuzela goja. Nimefika hapa Nanyuki. Huyu msaliti wa Laikipia Mwangi Kiunjuri alikuwa anasema ati nisifike Nanyuki. Hapa ni kwake. Hapa ni kwa mama yake. Kiunjuri aende asiende? Kiunjuri ni msaliti si msaliti? Mimi nataka niseme leo, nimekuja hapa Laikipia tuelewane na watu wa Laikipia ya kwamba msaliti wa jamii yetu ambaye anatuuza kwa Kasongo, ambaye anahujumu Wakikuyu, ambaye amehangaisha Wakikuyu ni huyu msaliti Mwangi wa Kiunjuri, msaliti wa jamii yetu. Kiunjuri aende asiende? Kiunjuri aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Kiunjuri ni msaliti si msaliti? Huyu Mwangi Kiunjuri, nikiwa deputy president wakati ya Gen Z, alienda akamwambia Kasongo ati Wakikuyu 20,000 ati ndio walikuwa wamekuja Nairobi kupindua serikali yake. Mimi nikamuuliza Mwangi Kiunjuri, kwani hao Wakikuyu wako na alama? Uliujua ni Wakikuyu namna gani? Alitaka Kasongo auwe Wakikuyu. Wewe Mwangi Kiunjuri, damu ya Gen Z iko mkononi mwako. Harambee! Huyu Mwangi Kiunjuri aliuza jamii yetu kwa Kasongo, akapewa tenda ya kusupply vikingi ya stima ya shilingi bilioni 1, akauza jamii yetu bilioni 1 kwa Kasongo. Hiyo pesa Mwangi Kiunjuri umepata inatosha wewe. I am announcing today the permanent retirement of Mwangi Kiunjuri from politics here in Laikipia. Harambee! Harambee! Wewe Mwangi Kiunjuri na familia yako na watoto yako, hakuna kiti mtapata milele katika kaunti ya Laikipia kwa sababu ya kusaliti jamii yetu. Harambee! Harambee! Wewe Mwangi Kiunjuri umeenda Ol Kalou, umepanga Wakikuyu wauawe.
Umepewa pesa na Kasongo, umepeleka goons Ol Kalou, wameua watu wawili. Mwangi Kiunjuri, kwa mikono yako uko na damu ya Wakikuyu ambayo wameuawa pale Ol Kalou. Na mimi nakuja kwa niaba ya jamii yetu, kwa niaba ya Rorere, nimetumwa by the community kwa watu ya Laikipia. Jamii yetu inaomba watu ya Laikipia, msiwahi chagua Mwangi Kiunjuri kwa kiti yoyote miaka yote. Harambee! Kiunjuri aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Number 2. Ngoja boda boda. Wewe punguza hiyo mabango. Ngoja wewe watu ya vuvuzela. Number 2. Mama anaitwa Jane Kagiri. Ni msaliti ya jamii yetu. Ni mtu ya Kasongo. Anakaanga na Kasongo. Ni rafiki ya Kasongo. Huyu Jane Kagiri aende nyumbani. Jane Kagiri ni one term, si one term? Jane Kagiri ni one term, si one term? Aende asiende? Wangapi wanasema Jane Kagiri aende, aende? Harambee! Harambee! Pale Laikipia North, huyu mjumbe anaitwa Sarah Korere ni msaliti wa jamii yetu. Pale kwa mazishi ya babake Senator John Kinyua, alichukua microphone mbele ya Bishop wa Catholic akatukana jamii ya Wakikuyu, akasema sisi twende huko, sisi ni bure. Huyu Sarah Korere asikuje kupata kura yoyote hapa katika jamii ya Wakikuyu. Harambee! Sarah Korere aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema ni msaliti? Mimi, watu wetu, watu wa Nanyuki, tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tumeamua tutaenda harusi na gari yetu, tutaenda uchaguzi na chama yetu. Chama yetu, gari yetu inaitwa DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu wa Nanyuki. Mliona maneno pale Ol Kalou? Mliona Ol Kalou? Mlifurahi? Sasa wewe Fusera, ngoja kidogo. Mimi nataka kuomba watu ya Nanyuki, vile watu ya Ol Kalou walifanya, wakakula pesa ya Kasongo, akaleta meli, gari ya moshi, mattress, blanketi, gas cylinder, transformer, lakini akaambiwa ni one, akaambiwa ni one. Kwa hivyo hapa Laikipia East tunataka mtuchagulie mbunge mpya na tikiti ya DCP. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Gavana wa Laikipia yule ambaye tutachagua atachaguliwa na chama gani? Seneta wa Laikipia na chama gani? Women rep na chama gani? MCAs na chama gani? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Harambee! Harambee! Nanyuki oye! Huyu Kasongo alikuwa ameitisha hongo kwa hao askari ya Uingereza ya Johnny, ati ndio waendelee kukaa hapa. Wazungu wakakataa, walitaka kwenda Tanzania. Nikajua hiyo wazungu wakienda, town yetu ya Nanyuki itakufa kibiashara. Nikaingilia hiyo maneno. Sasa wazungu wameambiwa wakae, ndio biashara yetu iendelee. Harambee! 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 Hapa Laikipia, ngoja kidogo. Vuvuzela, ngoja kidogo. Kuna mtu anaitwa Ndiritu Muriithi, alikuwa gavana hapa, amechukuliwa na Kasongo, amefanywa chairman wa KRA, ameambiwa na Kasongo atese wa Kikuyu, atese wa Meru na Waembu.
Afunge biashara zao. Na huyu Muriithi ni msaliti, anauza sisi kwa Kasongo, anahangaisha jamii yetu, asiwahi pewa kiti yoyote katika kaunti ya Laikipia. Harambee! Harambee! Nĩguo andũ aitũ nĩ mũkwenda kuona itungati cia rũrĩrĩ, ndamũkĩra na itungati ciothe ciĩ gũkũ, nĩcio ndĩrenda muone. Itanetha itungati ndĩmũrehere mũjumbe mwerũ wa kũrĩa Ol Kalou, Mheshimiwa Sami Douglas Kamau.
Nanyuki, nenywe twĩ gũkũ tondũ wa gĩtungati. Harambee! Harambee! DCP, sikiza crowd, DCP. Watu wa Nanyuki, ninyi mmetokea hivi, mmekuja kuona mkubwa wa chama cha DCP. Hebu nimuulize swali, watu wa Nanyuki, chama yenu inaitwa aje? Chama yenu inaitwa aje? Naye kiongozi wa nchi ambaye atakuwa president mwaka ujao, hapo iko juu kabisa. Nimuulize, president wetu next year anaitwa nani? Rigathi. Ati anaitwa nani? Wacha nione wapenda Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua. Kuna mtu wa kutoka hapa alikuwa amekuja kule Ol Kalou, anaitwa Kiunjuri, alikuja akasema ati watu wa Nanyuki kila nyumba iko na gas, hivyo ndio walisema, ati huko hamtumii kuni. Alafu akasema kila boma iko na mattress, kila boma iko na blanketi, ati amepatia nyinyi mpaka stima, ati hakuna nyumba ina stima. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Kiunjuri aende ama asiende? Wangapi wasema ende, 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 ende? Watu ambao wote wanafuata Kasongo, watu ambao wote wanafuata Kasongo, raundi hii nakubali hivyo. Harambee! Harambee! Ya mwisho mimi nasema hivi, Kasongo, mayai ikianguka chini ya sakafu lazima ivunjike, na ukichukua mawe uangushe juu ya mayai lazima ivunjike. Wewe Kasongo, hakuna kitu utafanya ili ujiredeem. 2027 unaenda nyumbani asubuhi na mapema. Wangapi wanapeleka Kasongo nyumbani? Aende asiende? Alafu nimaliza niseme hivi, watu wa Ol Kalou, andũ a Ol Kalou, watu wa Ol Kalou walionyesha mambo ni mawili. Mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Ukirusha kura unalinda kura. Ukifanya nini? Unarusha afu na nini? Wewe Murkomen unasema ati hakuna kulinda kura. Wacha tukuambie, wewe umewezwa na security. Sisi tutajilinda na tulinde kura zetu, na hakuna mahali utatupeleka. Wewe ndio utafuata Kasongo, mwende naye Sugoi. Harambee!
Asante.
Asante sana.
Wacha tuelewane. Mabango chini tafadhali. Wewe bodaboda na filimbi mnatusumbua. Tafadhali. Tafadhali. Naomba ndio tusikizane. Wewe vuvuzela na filimbi goja. Nataka kumuitia nyinyi Gitungati, Senator wa Nyandarua, Senator John Methu.
Nanyuki oye! Nanyuki oye! Nanyuki oye! Nanyuki oye! Nanyuki oye! Nanyuki harambee! Nanyuki harambee! Nanyuki harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Eh! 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 Hapa ni Nanyuki. Hebu wewe mtu ya nini, hebu weka chini. Ndio nionana na watu ya Nanyuki mundu mundu. Mimi ndio John Methu, seneta wa Nyandarua. Na mimi ninapenda nyinyi sana. Nanyuki oye! Unajua iko mtu anaitwa Mwangi Kiunjuri alisema hatutafika Nanyuki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Sisi ndio tulikuwa huko Ol Kalou. Mnajua Ol Kalou? Mnajua Ol Kalou? Tuliwanyonga hatukuwanyonga? Tuliwamaliza hatukuwamaliza? Tuliwashinda hatukuwashinda? Kasongo ameenda hajaenda? Kasongo ameenda hajaenda? Wacha nione watu wa Nanyuki wanasema aende, aende, aende. Nanyuki oye! Nanyuki oye! Hey. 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 Hii ni Nanyuki. Hii ni Nanyuki. Chama yenu ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Wewe mtu ya vuvuzela. Wewe mtu ya vuvuzela. Upangane na mimi sana. Chama yetu ni DCP, neguo. Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Oyo. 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 Niwe mutongoria witũ. Niwe mutongoria witũ. Niwe mutongoria witũ. Wacha nione watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua. Unajua Nanyuki oye! Nanyuki oye! Unajua mtu anaitwa Kasongo ametuzoea sana. Sisi tulimpatia kura na hakuna pesa alikuwa ametupatia. Sasa sisi tunamwambia, sijui kamera ya Kasongo ni gani? Ndio ile pale. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutakafukuza. Tutakafukuza. Kasongo. Kasongo. Mwisho. Mwisho. Nanyuki oye! Nanyuki oye! Nyinyi mlituona Ol Kalou. Tulipiga kura na tukalinda. Niguo kana tiguo? Sasa jana niliona mtu anaitwa Murkomen. Ati Kipchumba Murkomen. Mtu kazi ya takataka ya mtu. Anasema ati sisi tukipiga kura twende nyumbani. Wewe. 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 Wewe atuonete utuku wewe. Tumureketwo nĩ nduthi. Siku ya kupiga kura, tutapiga kura na tuchunge. Niguo kana tiguo? Tutapiga kura na tufanye nini? Tutapiga kura na tufanye nini? Wacha nione watu watalinda kura yao, watalinda kura yao. Nanyuki oye! Nanyuki oye! Mimi nilisikia. Ngoja wewe mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela, relax. Mimi nilisikia hiyo mtu anaitwa Murkomen ati anashitisha Rigathi Gachagua. Ati anasema anataka kukamata Rigathi Gachagua. Ndio huyu hapa. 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 Kama wewe ni mwanaume kamili, kuja kamata yeye. Nanyuki oye! Nanyuki oye! Wewe Murkomen. Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Wewe Murkomen. Wacha wewe. Kiongozi yako anaitwa William Ruto. Mimi mwenyewe kijana mdogo Nilimwangalia kwa macho, nikamwambia, "Kasongo, wewe, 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 ninakuheshimu lakini Nanyuki oye, ninakuheshimu lakini tunamheshimu lakini hao watoto wako." Unajua yeye hiyo watu wanaitwa Mwangi Kiunjuri. Siku ile walikuja pale Ol Kalou. Mimi niliambia kiongozi, niachie hii watu ning'ang'ane na hawa. Huyo kiongozi wenu anaitwa Mwangi Kiunjuri alileta wakora wakuja wapiga watu wa Ol Kalou. Nyinyi watu ya area hii muko na deni ya jamii. Watu yetu ya Ol Kalou waliuawa na wakora, walikuwa wameletwa na Mwangi Kiunjuri. Haki ya Mungu, watu ya hapa, Mwangi Kiunjuri nimemwacha mikononi yenu. Aende asiende? Aende asiende? Nimetumwa na watu wa Ol Kalou, wakaniambia nyinyi ndio mtaulizia watu ya Ol Kalou. Huyo Mwangi Kiunjuri aliniita Kamundu, aliniita Kamundu, aliniita Kamundu. Nikamwambia mundu toyu ũrĩa ũngĩ tokoina nyinaga nyihanyihia kanua nĩũkamenya niĩ Nanyuki oye.